Naam, karibu sana tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tukusomea vichwa vya habari kwenye kurasa za mbele na kurasa za michezo, lakini nikumbushe kwamba haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali zinatangazwa kwenye magazeti haya. Kisha unapata nakala yako uweze kusoma undani wa taarifa na habari mbalimbali zinawekwa. Nianze na gazeti la Daily News leo, habari kwenye ukurasa wa mbele kubwa, JPM asema tunatengeneza barabara kuu, ndio habari kubwa. Lakini pia wanufaika mikopo elimu ya juu kutangazwa hivi karibuni, na UDSM asema tunajivunia wahitimu wetu. Lakini uvumbuzi DIT wawasaidia wakulima, kwenye ukurasa wa mbele kumepambwa na habari hizo hii leo gazeti la Daily News. Upande wa michezo, Simba yazungumzia mechi ya kirafiki dhidi ya Bandari. Lakini pia DRC, Kenya, Rwanda wakutana kombe la Nyerere volleyball, na Pamba yapata kocha mpya. Ndio ukurasa wa michezo pia leo umepambwa na habari hizo gazeti hili la Daily News. Upande wa gazeti la HabariLeo leo limepambwa na taarifa nyingi, lakini kubwa ni ya mvua balaa yaua, yavunja madaraja, mabasi ya kwama, yasomba mazao. Kwa kina kabisa utapata undani wa taarifa hii kuhusiana na mvua ambazo zinaendelea maeneo mbalimbali kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la HabariLeo. Habari nyingine, JPM asema fedha zinazorejeshwa na mafisadi zitajenga barabara, afya. Lakini pia kibano cha kodi cha jadaa na SACCOS 2000 matatani mabilioni ya Kikwete. Lakini Mpemba wa Magufuli akiri uhujumu kwa DPP. Ndio ukurasa wa mbele hii leo umepambwa na taarifa hizo gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Yanga yaanza maandalizi Caf, na serikali yaingilia kati mgogoro RT. Lakini pia Tembo Warriors waivaa Nigeria, na Bale achoshwa na vituko Real Madrid. Ni kwenye ukurasa wa michezo. Nimehitimisha kusomea vichwa vya habari hii leo na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Brown Jonas. Uwe na siku njema.